If a rare disease cripples you, yet you are the sole breadwinner of a family of eight, how would you manage to attend to a blind and aging husband while keeping your hands busy to feed and pay school fee for six children? Well, it certainly is a complicated challenge, one that a 45-year-old woman has carried on her shoulders for 16 years. Ray Polo reports on the rare resilience of one Julia Sote, a resident of Kimalel, Baringo County.
A new day at Julia Sote's home opens a new chapter of new challenges. Her daily routine is bent on a rare disease that invaded her upright life more than 1.5 decades ago.
Nilikuwa nikijaribu kutembea, mimi nasikia miguu inaanza kukua weak weak, ikaendelea kukua hivyo mpaka ikaniweka chini mpaka yani ikanifanya mimi sitembei tena. Ilinishika hapa hii kidole, kitu kingine chungu na inakuja mpaka hapa na kwenda hivi.
The condition might have compromised her mobility, but it did not crush her resolve to fend for her 8-member family. The rocky landscape of her Kinyach home is her solid resource as she turns each stone into bread, one hammer hit at a time, right in situ.
Inategemea wakati niko na pesa, mimi natafuta mwenye kuenda kuongea mimi haya na kuniletea mpaka kwa nyumba, ama akikataa kuniletea mimi natafuta mtu mwingine. Inanibidi nitafuta watu wawili, mwenye kukonga na mwenye kuniletea. Jalabu ikiipika mimi nakuja pasua pasua hivi ikue kidogo kidogo hivi, yani ile natoshana na kamba ile mimi nashika naye na kupika sasa, jalabu kukutoitoka.
Julia's mainstay is not only a tough toil, but also holds unreliable returns.
Unaweza ukimwambia mtu ni yani 200 kwa wheelbarrow anakataa. Sasa unaweza inabidi wewe uuze hata kwa 150 wala hata unateremsha mpaka hata 130.
With a blind, aging husband and 6 children to feed and educate, Julia remains overwhelmed and has had to sacrifice her own health to keep the house running. She has not abandoned her duties as a mother and wife.
Kama hakuna mtu kabisa, sina nifiti hata ninunue mwenye kunifulia mimi manguo ama ya watoto, kwa maana naweza fua yangu, kwa maana naweza kaa chini, mimi nakaa chini na kufua zangu, lakini ya watoto mpaka ninunue mwenye kunifulia mimi ya watoto.
Julia's firstborn son, a Form 2 student at Kapngetuch Boys High School, is at home for school fees while his classmates stay on books ahead of the end-year examinations. He will have to catch up with them when he returns to school, though it is not clear when.
Watoto wananitegemea, hata mzee, kwa maana mzee haoni na ameshakuwa mzee. Sasa ni mimi ndio ningekuwa na uwezo wa kutembea, yani uwezo wa kila kitu kuwakilisha kwa family. Sipokuwa shida ndio hii ni sina, yani sina uwezo wa kutembea.
The stones may bring food to Julia's table. Unfortunately, they also harbor danger. Her 2 daughters now nurse the venomous wrath of snakes.
Nikiwa hivi sidhani kama nitaweza, lakini mimi nawaomba kiongozi yeyote mwenye nasikia wala mwenye ananiona, hata wakisikia tu kilio changu, ani akuje kunisaidia.
She remains grateful for her arms and has a word for job choosers.
Wanasema hakuna kazi yenyewe, ukitumia akili ndio uko kazi, unapata kazi. Shika hiyo, hata kama unapata kitu kidogo, pokea hiyo na kushukuru, lakini itafikia siku moja utafanikiwa upate kitu kikubwa.
At a middle age of 45, Julia battles an unknown disease but refuses to be relegated. Even her neighbors salute her prowess.
Tiwa msaada na viongozi. Kuna viongozi wanaweza saidia yeye apate dawa, Watoto wake wasome, hata na yeye pia apate kuishi kama wengine. Maana huyu mama ni mama wa kujikaza.
She understands that age may sap out her residual strength in the coming years and thus appeals for help.
Ningepata mtu mwenye kunisaidia hata kunipeleka kwa hospitali, niende nipimwe kwa hii kama hii kama yani nipimwe alafu ijulikane hii ni ugonjwa gani, na tena kama itawezekana kunini kutibiwa, ningeenda.
Julia keeps praying for a miracle that would set her back on her feet toward a much prosperous lifestyle. Ray Polo, KTN News.